Akizungumza na EATV, mwenyekiti wa klabu ya Namungo FC inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, Hassan Zidadu, amesema klabu inapambana kuhakikisha inabakiza wachezaji wao Bigirimana Blaise, Reliant Lusajo pamoja na mwalimu wao mkuu Hitimana Thierry baada ya mikataba yao kuelekea ukingoni, huku wachezaji hao pamoja na kocha wakihusishwa kujiunga na vilabu vya Simba na Yanga.
Sisi kama klabu tunajaribu kupambana kukaa nao mezani ili kuweza kuongea nao na hatimaye tuweze kuwabakisha kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunaamini kabisa au tunaona wao wamekuwa na mchango mkubwa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo tutahakikisha wachezaji hawa waondoke, wanabaki klabuni kwetu. Lakini vile vile tulisikia kwamba kocha wetu mkuu inasemekana kwamba huenda akaenda kufanya kazi akawa kocha msaidizi katika klabu ya Yanga, lakini pia tunasikia tu, hatujapata taarifa rasmi, ila tu mimi ni udhihirishie umma kwamba bado kocha wetu yupo na amesharudi, yuko Tanzania, ana siku kama ya 5 hivi sasa toka arudi, na bado hatujakaa naye, ila tutakaa naye kuhakikisha anaendelea kuwepo, lakini imani yetu kubwa ataendelea kuwepo Namungo, kwa maana ya kwamba angekuwa anaondoka angeweza kutuweka wazi ili na sisi tuweze kujiandaa. Haiwezekani akaondoka kama surprise. Kifupi ni kwamba Hitimana Thierry bado yuko Namungo na ataendelea kuwepo, labda ikitokea kama anaweza kupata nafasi sehemu nyingine nje ambapo inaweza ikawa ni ina manufaa kwake na sisi kama klabu tukashindwa kuafford vitu ambavyo atavihitaji, basi tutasema tutampa mkono wa kwaheri na tutamshukuru hapa alipotufikisha, kwa sababu ametutoa mbali na ametuweka sehemu salama zaidi. Mkataba wake wote niliowazungumzia hapa kwa maana ya Thierry Hitimana kama mwalimu, lakini pia Bigirimana Blaise kama mchezaji, Reliant Lusajo kama mchezaji, hawa wote mikataba yao ilikuwa mwisho wa msimu huu na mikataba yao inakwenda kukoma.
Pia Hassan Zidadu amesema mipango ya klabu ya Namungo sasa ni kombe la FA ili waweze kupata nafasi ya kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa.
Sisi kama Namungo kwenye FA kwa kweli, malengo yetu ni makubwa sana. Malengo yetu ni makubwa kwa maana tunaamini wazi hakuna njia ya mkato ya kuiwakilisha nchi kama sio FA katika msimu huu. Kwa hiyo kwenye ligi tuko vizuri, tuko kwenye msimamo mzuri, na sisi malengo yetu hayakuwa kutoa kombe kwenye ligi. Sasa basi tumegeuzia macho kwenye FA. FA tunaamini kutokana na mikakati tuliojiwekea tutacheza fainali. Na tukicheza fainali lolote linaweza likatokea kwamba tunaweza tukaiwakilisha nchi kupitia FA.
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda, EATV.